Mkoa wa Tanga unakabiliwa na tatizo kubwa la macho ambapo zaidi ya asilimia 50 ya wakazi katika mkoa huo wanakumbwa na tatizo la mtoto wa jicho ambalo linaathiri uwezo wao wa kuona pamoja na presha ya macho. Matatizo haya yanatokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na ulaji wa mihogo, unywaji wa pombe na uvutaji sigara ambazo zinaathiri afya ya macho. Ulaji wa mihogo unaweza kuwa na athari tofauti kwenye macho hasa ikiwa mihogo hiyo haitopikwa vizuri au ikiwa inatumiwa kwa wingi bila kuchukua tahadhari. Uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe vina madhara makubwa kwa macho. Hapa daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya Bombo, Dr. Hussein Abbas anasisitiza umuhimu wa kwenda kupima badala ya kutumia dawa kiholela.
Sasa ni jinsi watu wanayeishi, sawa, tabia ya kuvuta sigara, tabia ya pombe, hasa watu wameshazoea kula mihogo. Mihogo pia inaathiri macho, sawa, ina chemical inaitwa cyanide, ina affect macho. Na vitu nyingine, watu hawana tabia kuenda hospitali mara kwa mara. Tunaweza kusema uchumi yetu pia hairuhusu kuenda hospitali. Ndio maana hiyo tukileta kambi tunaweza kujua okay, umeona hiyo tatizo kubwa. Wengine wanaficha tu nyumbani, hii ni vitu ya kawaida. So ni lazima watu waje hospitali au kwenye hiyo kambi wapime macho, wajue tatizo yake ni dawa, matibabu yake ni miwani, au matibabu ni ya ku change lifestyle tu jinsi anavyoishi, au ni matatizo yake anatibika na upasuaji.
Mbunge wa Jimbo la Tanga Ummy Mwalimu na Taasisi ya Bilali Muslim ndio waandaaji wa kambi ya macho ambapo hapa wanaeleza umuhimu wa kambi hiyo ambayo itadumu kwa siku 3 jijini hapa.
Kipekee pia tutoe pongezi kwa serikali yetu chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanafanya ya kuboresha huduma za macho nchini. Kwa hiyo bado uhitaji ni mkubwa, na ndio maana wadau hawa wa nje wa serikali wanajitokeza kuunga mkono jitihada za serikali. Tunamshukuru Rais Samia, tumeona vituo vya afya sasa hivi vimepata pia vifaa vya macho kwenye hospitali za wilaya, hata hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, pamoja na kusomesha wataalamu.
Nani nawaambia umma kama watunze macho yao, sababu macho ni muhimu sana. Maana ikikuwa nani, kama ukiwa mlemavu unaweza kutembea, unaweza kuona, lakini kama huna macho mpaka usaidiwe na mwenzako. Sasa ndio mtu yule anayekusaidia anapoteza maisha yake na maisha yako na inakuwa gumu. Basi kila wakati unaenda katika nani hospitali, unaenda kuchunguza macho ili mpate matibabu kwa upesi sana.
Hata hivyo wakazi wa jiji la Tanga wameshukuru kupatiwa kambi hiyo ya siku 3 ambapo wamesema kambi hii itawasaidia kukutana na madaktari bingwa wa macho huku wakipatiwa tiba sahihi inayoendana na matatizo yao.
Hii changamoto ilinianza muda mrefu kama miaka 3 iliyopita, na nashukuru leo nimesikia kwamba kuna huduma ya kutibu macho hapa, na nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aliyewaleta madaktari, Mungu azidi kuwapa nguvu zaidi ili wazidi kutoa huduma hii. Na nimefika hapa, nimepata tiba na ninangoja kwenda Bombo kusafisha jicho moja ambalo linanipa shida kidogo.
Kutoka hapa kwenye kambi ya macho jijini Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Clouds Digital.